Tu mwanangu, wewe unakuwa unaleta mambo ya kibishi.
Hamna mwanangu, yani umeona sasa, umesikia je?
Eh.
Mimi kisamvu sikielewi sana kwa sababu gani?
Eh.
Hiki ukikila kinakaa kwenye meno. Yaani ukimaliza kula upige mswaki, sasa cha nini?
Sasa wewe chakula gani hakikai kwenye meno bwana wewe?
Ah, hiki kinakaa sana.
Chakula gani?
Wewe ngoja ngoja, wewe ukila wali, ukila na kisamvu.
Eh. Eh.
Unaonaje inavyokuwa? Meno yanakuwa ya kijani kijani.
Inakuwa vipi? Mimi nazungumzia utamu wa kisamvu. Alafu sasa kisamvu chenyewe kiwe cha nazi alafu kilale kesho ndo ule.
Ah.
Wewe umeshawahi kuona balaa lake babu?
Ah, wapi? Kwanza kikilala kina gesi, bora kipikwe hivi hivi mtu ule ukapige mswaki.
Yes, ipi? Alafu sikiliza mwanangu, wewe mambo yako ya kishua unakuwa uvijui vitu hivi. Wewe ngoja kwanza. Hapa si kisamvu kinapikwa alafu utaniambia. Wewe unakijua kisamvu jinsi kilivyokuwa kitamu wewe? Wewe unakijua kisamvu kilivyokuwa kitamu?
Ah, nini hakina utamu wowote.
Alafu kute sasa wali nazi, kisamvu nazi. Kudadadeki.
Kwanza angalia wewe dude lenyewe limekaa hivi, mamiti si fimbo za kuchapia watoto hizi. Unaona mboga hizi.
Asa hiki si chanzo cha muogo, hiki chanzo cha muogo ambaye maua yake haya hapa.
Yaani chanzo cha muhogo mamiti miti fimbo haya. Wewe unasema mama haya maua ngoja, wewe unakula wewe hili kama hili unakula hivi tumboni.
Ah, tumalize mjadala.
Ukaa tumboni ili simna.
Kisamvu kitamu sio kitamu?
Kikiwa cha leo kitamu.
Sio cha leo, sema kisamvu kitamu, usiseme eti ukipendagi kisa sijui kina ganda ganda kwenye meno.
Kisamvu cha leo. Yaani kisamvu kikipikwa leo, ukakila leo cha moto kitamu. Tena
Yaani kwamba kikipikwa sasa hivi sasa hivi ndio kitamu.
yaani sasa hivi ukiweka na pilipili, usomo ukapata pilipili kichaa.
Mavi, kumbe mtoto bwege wewe.
Kisamvu na pilipili kichaa.
Ninavyokuambia kisamvu kikilala.
Ah, ah.
Kikilala kesho yake.
Wewe hapo nakukatalia mpaka kesho.
Ah, jamaa mbishi mimi sijawahi kuona.
Yaani nakukatalia mpaka kesho, kisamvu kikipikwa leo kitamu.
Mike, umeona kama hivi tukipika leo. Umeona kama hivi kinaenda kupikwa leo. Kitulie hivi. Sawa kinaweza kikaa, lakini utamu unakuwa zaidi kesho yake.
Yaani hapo unalia na ugali.
Asubuhi. Ah, hata na ugali. We, hata na mimi sina kwambia hata na ugali.
Ah, wapi? We. Cha leo ndo unaweza ukala na ugali. Ila cha kile kikilala, yaani kikilala utoboi, mimi nakwambia kikilala utoboi.
Wapi bwana wewe? Nani kakwambia kisamvu kila hivi hivi kinakuwa nanili bwana wewe?
Yaani kisamvu kikilala utoboi kwa chochote. Kwa sababu kile kisamvu kikilala kinatengeneza gesi fulani hivi ambayo wewe sasa ukishakula inakuletea cholesterol.
Eh. Eh. Mtoka hapa bwana na mambo yako ya kolesto, kolesto ndo nini? Wewe mwanangu ndo hivi hivi inakuwa sasa uwezi ukapata mke kwa sababu mboga unakuwa uzijui, mboga uzijui.
Ah.
Umeona sasa? Sasa umeona hii wadada wanaojielewa, sio hawa watoto wa 2000, wadada wanaojielewa wakikupikia kisamvu we mwenyewe unaenjoy. Na ndio maana mimi nataka nipate mwanamke fulani hivi simple ambaye anajua au ashawahi kuwa na mtoto amtolee hichi kitu.
Eh? Ah, wewe kumbe akili zako mbovu. Yaani kumbe na unawaza tena mwanamke mwenye mtoto. Yaani unawaza kisamvu kinachoenda kusimama tumboni kinagandaganda kwenye meno, unadhalilika, unaonekana mswaki huupendi. Utoke hapo hapo ukatafuta mwanamke mwenye mtoto tena uishi naye. Ah, wewe mwanangu unapenda mambo mabovu mabovu.
Maiki. Ah, muona mimi naongea hivyo kwa sababu mimi tayari nipo kwenye uba la single mother. Umeona? Na wanawake wenye watoto ndo wazuri. Yaani umeona wanakuwa na vitu fulani hivi.
Aje umerogwa.
Sasa nimelogwa nini?
Wewe umerogwa, sio bure.
Ah, mimi nimelogwa nini?
Aya ngoja. Kwa hiyo maana ukifosi huko ukipata vichenji vyako unapeleka pale unahudumia mtoto. Umepata ah, mwanangu umerogwa.
Ah, so sasa mtoto si anakuwa kama wangu babu.
Kama wako wapi sio wako. Yaani yule sio wako. Yule ni mtoto wa watu.
We haya, we endelea kukaa kaa na hivi vitoto vidogo vidogo hivi vya 2000 hivi, mwisho wa siku mnakuwa hamna future yoyote.
Awe hivyo unyama.
Yaani niambie mtoto wa 2000 gani wewe unaweza ukamweka ndani akatulia?
Hivyo unyama. Wapo, wapo.
Nani? Wapo wapi?
Wapo wengi.
Single mother, nikwambie kabisa single mother.
Tulia, kuna kile mfano cha bondeni kule. Unakipata kile cha bondeni kifupi fupi cheupe.
Yupi? Yupi?
Kifupi cheupe cha bondeni.
Yule Lea?
Eh, kitoto kikali kweli kweli.
Mavi. Mavi, sasa mtu kama yule unaweza ukasema unaishi naye ndani
Kitoto kikali kweli kweli yani. Naishi naye pika pakua.
Ule unakaa naye ndani Kigoma kikipita anakimbia.
Kwanza yule unaenda naye popote. Yule unaenda naye popote.
Wapi? Ah.
Popote unafika naye. Wewe si ngoma za wako, utaonekana umetembea na bibi yako pale.
Kutembea na we acha dharau.
Eh, unaonekana unatembea na bibi yako.
Alafu ngoja kwanza, alafu sio kila single mother ukafikiri mzee mzee.
Wewe wazee, wazee, yani ukiona mtu kashusha kazeeka.
Nakwambia kabisa sio mzee mzee. Ngoja nikupe fact mwanangu. Umeona single mother mimi nakuwa naye kwa sababu anakuwa na akili. Kashapitia machungu ya mapenzi, kashapitia machungu ya maisha, kwa anajua kabisa kama mtu anaweza kumwendo mtoto atashindwa vipi kuniendo mimi mtu mzima?
Changamoto yako wewe unapenda kulelewa. Yaani hiyo kulelewa ndio inakuponza wewe.
Sio kulelewa. Yaani mimi na
Wewe uwezi ukapenda mtu na mtoto wake. Nini? Yaani nini unataka kusemaje? Yaani hapo wewe hakuna cha kupenda boga na ua.
ukipenda boga penda na ua lake.
Wewe hapo unapenda kulelewa kwa sababu unajua yule pale akiwa anatumia hela za huduma pale, hela za kula na mwanaume na aliyezaa naye.
Na nani? Atumiwe na nani?
Wewe unadhani aliyezaa naye haongei?
Aliyezaa naye wakati nakaa naye mimi mtoto namlea mwenyewe na acha mambo yako ya kishenzi kishenzi wewe.
Asa unakaa naye wewe, wewe simu yake unashika muda wote unaongea naye wewe. Anatumiwa hela na mwanaume mwenzio, ndo pale mnakula wote.
So hivyo, yani umeona kama wewe mchizi yule anakuwa anatuma hela ya mwanae, ila mimi naweza nikailea familia nzima. Alafu nakwambia kabisa masingomaza wana akili, sio kama watoto unaosema wewe.
Hela ya mwanae wapi? Hela ya mwanae wapi?
Ah, niambie hivi videmu vya kawaida, yupi ambaye ashakushauri hata biashara? Yupi? Kama sio kwenda kula bata.
Kunishauri biashara? Ah, biashara hajawahi kunishauri ila ndo amenani.
Sasa
Ah, ngoja.
Wamenani ila wana deserve kwenye nini uliza sasa.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Muda mwingine unakuta akipita huko, akipata 20,000 anakuja na kibegi fulani kikali kitisheti hivi, mpenzi wangu.
Umeona ona za mashati, yani ona za mashati, ona za kupendeza.
Hii
Wewe umeona singomaza. Singomaza akikaa akitulia yeye anaanza future kwa sababu ana mtoto.
ah.
Atakupanga bwana bwa mdogo, tufanye biashara hii, tufanye biashara hii, kesho iwe hii, iwe hivi.
Wewe Jei, umesikia Jei?
Tutoke hapa tufanye mambo ya kulabata watoto wadogo.
Jei, nisikilize. Wewe usilebata kijana wewe nani umeona sasa hapo unaona sasa hadi mawazo yako yanazeeka.
Ya babu.
Yaani unatembea na wazee hadi mawazo yako yanazeeka. Kijana mdogo unakuwa unazeeka huku kimawazo bwana.
Kwani kulabata mimi siwezi kulabata na yule singomaza?
Wapi?
Sinaenda naye sehemu yote.
Wapi?
Mtoto mkubwa anakaa hata nyumbani.
Hapo sasa ndo unapoonekana umemsindikiza dada yako kumpeleka sehemu ya bata.
We mwanangu, wewe kumbe wewe akili huna wewe akili.
Wewe huwezi kuonekana umetoka na mpenzi wako. Unamsindikiza dada yako kwenda sehemu ya bata.
Nakwambia kwanza moja bila sio mbaya, tutasawazisha kipindi cha pili. Mimi sinakwambia bwana ndugu yangu.
Ah, wapi? Na kingine pale. Nyota inakuwa inapungua nguvu. Umeona hata riziki ujaji wake unakuwa mgumu kwa sababu haonekani na watu wengi, haonekani na watu wengi.
Inapungua nguvu. We mtoto ana riziki Mike, nakwambia kabisa mtoto
Watu wengi wanamuonaje pale wakati yeye kashazeeka ule pale tayari ana mtoto sijui na nini, watu wanamuonaje? Kwa hiyo ina maana masponsa lazima waondoke.
kuzaa sio kuzeeka. Jamaa huyu.
Ile vitoto vidogo vidogo ukienda navyo sehemu unaweza mimi ngoja nakupa njia moja nilitumiaga mimi. Hiyo niliendaga sehemu hivi na kile kidemo chochote unachosema kile yake niliendaga nacho sehemu tukakaa hivi. Ikatokea mshefa fulani mzee. Habari kijana, safi. Nani yako? Nikamwambia yule rafiki yangu dada yangu yani. Ah, okay. Basi naweza nikajumuika na nyinyi. Karibu. Umeona? Nikasogea pale. Kapigisha pigisha vinywaji pale nini akawa ananitaka. Oh, mie sijui ya baba siku nyingine tutaonana. Mwamba akatoa 100. Laki hiyo. Ushaelewa? Hiyo fursa hiyo. Mimi nimekuwa kaka. Yaani unaweza ukaplay part mbili ila wewe ukienda kama hujaonekana mtoto wake.
Umeona sasa? Umeona huo utoto?
Kama hujaonekana mtoto wake wewe nani yake sijui umemsindikiza.
Yaani wewe huwezi kukaa na mpenzi wako afu ukamuuza. Huo si utoto? Hivi kweli kabisa ukae kabisa na mwanamke mwenye akili zake ambaye anajua ana mtoto, akae eti na wewe aje mpumbavu mwingine aseme unamuuza?
Nimemuuza, natumia fursa. Nimetumia fursa. Fursa wa mpenzi wangu nikiitumia sio vibaya.
Hawa watoto wa sasa hivi ndio maana nakwambiaje Mike, nisikilize mwanangu, kuzaa sio kuzeeka. Mtu anaweza akazaa na bado akawa pisikali vile vile, hicho kitoto cha 2000 akiingii ndani.
Ah, wapi?
Nakwambia, nakwambia kabisa.
Wewe. Emu.
Mtu kazaa lakini ukimwangalia kama mbichi.
We nani hapa?
Wapo kibao, wapo kibao, wapo kibao.
Nani umemuona?
Mbona wengine washaolewa babu?
Hakuna. Eh? Wengine wameolewa kina nani?
We vipi babu?
Hakuna hata mmoja.
Babu, siku hizi ndoa ya watoto hakuna.
Wewe ndio watoto hakuna.
Stupo, stupo, tutaona kama mtoto utamuoa.
Tupo.
Kesho kutwa tu hapa mnaachana.
Huyu hapa si huyu hapa kwenye plani za kumuoa sina, ila nina plani za kumuoa yule mwingine nani yule sijui Vero sijui nani.
Maisha ya starehe haya baba, wanawake hawa hawana future.
Wewe sikiliza, sikiliza.
Single mother ndo mtu wa kuishi naye kwa sababu ana akili.
Mimi hapa wewe utanielewesha utafanyaje, mimi siingii kwenye wazee wako. Wewe unataka mimi nianze kuelewa na wazee. Na wazee sana nakupa siri.
Wazee vipi babu, kuna masingle mother wamezaa watoto wa 2000?
Na wazee mimi nakupa hiyo. Ukiona mpaka mzee anakukubalia, mzee ambaye kashazaa mtoto wake mmoja anakukubalia kijana kama wewe, anataka kukupa ukimwi na kuua na lolote jingine.
We kumbe chizi wewe, we kumbe chizi rafiki yangu, we hujui kabisa.
Mimi ndo nakwambia pale unapewa ukimwi unakufa.
Afu usiongee habari kama hizo kabisa. Mimi usimuite mpenzi wangu mzee.
Wewe yule
Nakwambia Mike, usimuite kabisa mpenzi wangu mzee.
bibi, wewe mtu gani? Kwanza bonge, wewe mtu bonge.
Usimuite. Poa mwanangu.
Bonge ana kitambi.
We rudi kwako, rudi kwako. Mimi niache tu hapa nile. Mimi nilikuita ndugu yangu uje tule kisamvu basi tuenjoy.
Yeah.
Naona umefika hapa unaanza kunitukana. Wewe nenda kwako.
Ah, yani hapo hapo watoto 2000, watoto 2000 watu.
Wewe nenda kwako tu mwana. Nenda kwako mwanangu.
Wananifukuza.
Kwa sababu huwezi ukamtukana mpenzi wangu mimi mzee, unamtukana mzee.
Basi baridi.
Wewe nenda kwako mwana.
Ila kivyovyote nakwambia watoto 2000 watu.
Nenda kwako. Wewe hujui faida ya single mother, nakwambia.
Wewe subiria hapo. Weka hapo, subiria upewe ngoma tu nani.
Chizi wewe. Wewe unajua faida ya single mother.
Uanze kutumia dozi.
Single mother anajielewa, mwanamke anajitunza.
Ndio maana unazeeka unaanza kula majani.
Acha, acha, toka nenda kwako mwanangu.
Wazeeka unaanza kula majani bwana. Na kingine.
Uzi nini? Ngoja kisamvu chenyewe kiive hiki nikizagamua.